Karibuni hapa mkoa wa Mbeya ilizuka taharuki ambayo ilitokana na watu walianza walijiita Wakorea, lakini baadaye wakajiita Wakorea weusi. Sasa kutokana na mitandao, kutokana na taarifa ambazo zilikuwa katika vyombo vya habari, kweli ilipelekea taharuki kubwa sana katika mkoa wa Mbeya. Na wale vijana sasa wakaona wana nguvu, kwa sababu wameanza kuogopa, watu watembei, watu wana hofu. Sasa sisi kama jeshi la polisi, kama ulivyoona, tulichukua hatua za haraka sana kuhakikisha kwamba tunakomesha kikundi hicho cha Wakorea weusi. Na kwa kweli tulifanya kazi kubwa kiasi ambacho wale Wakorea wa kwanza ambao tuliwakamata, tulichukua hatua za kisheria, tukapeleka mahakamani. Katika wale 12, 6 kati yao wamefungwa miaka 30 30. Wengine walipata faini na kadhalika. Lakini hii imekwenda kupelekea kwamba makosa ambayo walikuwa wanafanya ni mabaya, kuleta hofu kwa wananchi na adhabu ikawa kubwa. Lakini niseme hii operation bado tunaendelea, lakini kimsingi ni kwamba tumevunja kabisa kundi hilo la Wakorea na amani na utulivu katika mkoa upo hali ya juu, na tutaendelea na nguvu ile ile kudhibiti vitendo vyovyote vya uhalifu katika mkoa wa Mbeya kuhakikisha kwamba mkoa unakuwa salama na tulivu.